Mheshimiwa, tumepokea taarifa ya ujaji wa wananchi hawa kwa njia ya majahazi, kitendo ambacho serikali inakikemea kila siku kutokana na hali ya kiusalama wa wananchi wetu pamoja na usalama wa vyombo vyetu. Lakini leo wananchi hawa wote unaoona na wengineo ambao wameondoka kabla hatujapata ile taarifa tukawapata kuwazuia, wametumia majahazi kuja hapa. Sasa tumeona ni vyema tukae nao wananchi ili tuelimishane, tuzungumze nao, tubadilishane mawazo ili tuweze kufikia mustakabali nzuri kwa ajili ya nchi yetu na usalama wao na usalama wa nchi kwa ujumla.
Nafikiria kila mmoja anatambua kwamba kusafiri kutoka Tanga, kutoka Mombasa kuja Pemba kwa mashua ni kosa kisheria. Kama nyie mnasema hamujui, lakini manahodha wanalijua hilo, kwa sababu hakuna nahodha ambaye amepewa mamlaka ya kuchukua abiria. Lakini wakati huo huo mnasema hamujui. Si tunao bandari yetu hii? Si tunao bandari? Lakini kwa nini tukashushwe Mtambwe? Kwa nini tukashushwe Fundo? Si tunashushwa kwa sababu yale ni makosa. Nyie hamjauliza kwa nini mnatushusha Fundo? Kwa nini mnatushusha Mtambwe? Mwisho wa siku vile mitumbwi midogo midogo ndio inayotuleta hapa bandarini. Na sisi kama serikali ya wilaya kupitia kamati ya ulinzi, lakini kupitia wafanyakazi wote wa bandari, tunatambua kwamba siku ya Jumanne ndio siku ya haya majahazi kuingia hapa Pemba. Siku ya Jumapili majahazi haya huondoka kwenda Tanga. Hilo tunalitambua. Ndio maana kamati ya ulinzi kwa makusudi na maafisa wa bandari kwa makusudi leo hii wakasema hapana, acha tuangalie ni kweli hawa abiria wanatumia vyombo hivi, ni kweli. Kwa hiyo mimi mnasema mlikuwa hamujui. Sasa leo kwa makusudi tumeambiana kwamba mujue kwamba kusafiri kwa mashua kutoka Tanga, kutoka Mombasa kuja Pemba ni makosa. Na sisi abiria ambaye tutamkuta kapanda ile mashua ama jahazi kuja hapa, ina maana lazima sheria ifuate mkondo wake. Lakini si abiria tu, mpaka nahodha. Na mimi nimewaambia wenzangu, chombo chochote ambacho tutakigundua kimepakia abiria, chombo kile tutakipandisha juu, hakitafanya kazi kabisa, na nakla tutazitoa moto, kwa sababu we hujasajiliwa kupakia abiria. Kwa hiyo manahodha, naomba mulitambue hili. Unachukua abiria, ujue mimi nikikamatwa nikiwa nimepakia abiria, basi mie chombo changu kitapandishwa juu. Na niseme hatumuonelei mtu muhali kwa jambo hilo. Lakini yote tunafanya kwa kuzingatia usalama wako. Sasa hivi tuko shwari, au sivyo? Tuko shwari, tumekuja kutoka Tanga tukafika Pemba salama na amani. Lakini ikitokezea athari huko mkondoni, mnaiteteresha serikali, mnauteteresha usalama. Kwa hiyo niwaambie kama mlikuwa hamjui, kama mnavyosema, niwaambie mlichokifanya ni kosa kisheria. Na serikali ya wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama hatumvumilii mtu. Sijui ni mtoto wa mjomba, sijui ni mtoto wa shangazi, sisi hatukutizami. Nahodha ajijue chombo chake kitapanda juu, lakini na wewe abiria utachukuliwa sheria. Tumeelewana hivyo? Tunatambua kwamba na hakuna hata mmoja ambaye hajui kwamba ile meli ambayo tulikuwa tunaitumia Pemba Tanga imekwenda service, au sio? Au mlikuwa mnataka mupandishwe tu dude hili linataka marekebisho, mupandishwe tu? Kwa hiyo imekwenda service. Kama imekwenda service na sisi tunataka tusafiri, fateni taratibu. Ipo, mnapanda mpaka Unguja, Unguja unapanda mpaka Dar, unakwenda zako kwa usalama wako. Lakini sisi Niwaambie, sisi hatukuvumilii kabisa ili tulijue. Lakini yote haya sio wewe abiria. Nahodha akikataa kukupakia wewe, sifikiri kama utapanda. Wanaoyasababisha yote ni hawa manahodha. Na niwaambie, tutakula sahani moja na manahodha. Si yeye anashusha kupitia Fundo, anashusha kupitia Mtambwe, lakini sisi tunatambua, tunao orodha hii hapa. Naomba tunao orodha hii. Serikali ina mkono mpana, ndugu yangu. Orodha ipo ya manahodha walioingia na vyombo vyao leo. Tukiwaambia leo pandeni juu, je, msifanye kazi, tutakuwa tumekusaidia wewe. Wewe uko unaenda kutafuta riski kule, au sio? Tukikuzuia tutakuwa tumekusaidia eti? Sasa leo ninasema hivi, nikiwa na kaimu wilaya ya Wete, kitendo mlichokifanya abiria na manahodha ni kosa kisheria, kisirudiwe tena. Tufuateni taratibu. Kuna watu nafika hapa wameanza kulalamika, tuko tokea asubuhi tunadhalilishwa hivi. Tungekufa je huko baharini? Tungekufa je? Mwenyezi Mungu atunusuru. Singekuwa tatizo? Basi tufuateni taratibu, mambo mengine yataendelea.
Kweli tumekosea, lakini kuna changamoto itawapata wenzangu kama mimi, wamefiliwa, wana shida mbalimbali, watakimbilia tena kwenye majahazi. Nini mbadala wake wakati huu watu wanapata shida kutoka Pemba kwenda Tanga? Hawa watu, ufumbuzi wa tatizo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiwa na wewe ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, tunataka tujue hili swala mnaliweka vipi ili zisije zikatokea changamoto zilizotupata sisi leo. Mheshimiwa DC, nikwambie kitu, uko bize na mambo mengi na wafanyakazi saa zingine nao wanatindikiwa ni watu. Atawapakia, ataenda kuwashusha, akiwashusha atawashushia kama kule alikotushushia sisi, si ndio? Lakini atawapeleka wapi kule sijui Uchozini. Wameshuka wale, wamefika hapa, wameingia Pemba kwa kupitia jahazi lile lile, kwa hasara ile ile ulioizungumza wewe. Kupitia fursa hii tumuombe Mheshimiwa Rais aichukulie hii kama ni changamoto ya wananchi wake. Mheshimiwa Rais achukulie kama changamoto, kama ni matatizo tunayoyapata wananchi, kama kuna ufumbuzi wa haraka haraka wa kuzungumza na hawa wamiliki wa vyombo vya baharini. Jamani, kwa kweli tunateseka. Hakuna mtu ambaye anakubali. Mheshimiwa DC, mimi niko hapa zaidi ya miaka 10. Sijawahi kutumia chombo hiki. Lakini imenibidi. Unaona? Imenibidi kwa sababu chombo hakuna. Na vile vile Mheshimiwa Rais achukulie kama asikilize changamoto za wananchi wake. Kuna watu wengine hapa ni kweli ni maskini. Pamoja na ule maskini anaanza kuwaza sasa. Sasa mimi nachingia 30,000. Nitafute sijui meli ni, gari niende Dar es Salaam. Dar es Salaam pale nitaambiwa 35. Pale nitaambiwa 50,000. Mkononi ana 30,000 au mkononi ana 20,000, na huku kapata msiba, na huku ana matatizo chungu mzima yanamkabili, ndipo anapoingia kwenye jahazi.